Lakini niwashukuruni sana wanachama wetu wa CCM kwa maana ya kamati ya siasa, lakini kwa ujumla wake Chama cha Mapinduzi kwa kutoa ushirikiano mkubwa sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna zote, na hasa kipindi hiki kigumu ambapo tunapita kwa michangamoto mingi sana ambayo ipo mbele yetu, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba maendeleo yaliyopo Shinyanga ni makubwa sana, mabadiliko yaliyopo Shinyanga ni kubwa sana, na sura na kioo cha mkoa wa Shinyanga wakiangalia kata ya mjini, kata ya mjini imenawirika na imenawirisha heshima ya mkoa mzima wa Shinyanga. Sifa hizi zimwendee mkurugenzi wetu ambaye kwa bahati mbaya amehamishwa, ndugu yetu Satura, lakini pia watendaji wote wa manispaa, lakini kwa ushirikiano wa chama na serikali, kwa maana kwamba chama kwenye kata imefanya kazi na ODC, kwa maana ya viongozi wote waliopo kwenye utendaji wa kata na pamoja na mtendaji wamechanga kwa namna moja au nyingine kuleta mabadiliko na kunawirisha kata yetu ya mjini. Niwashukuruni sana na niseme asanteni sana kwa kazi nzuri na kubwa mliofanya. Asanteni sana.
Naitwa Matias Shija Masaru, ni kaimu mtendaji wa kata ya Mjini. Mradi wa bustani la mtaa la mataa soko NBC. Uongozi wa kata ya Mjini kupitia vikao vyake iliona umuhimu wa kutengeneza bustani ya eneo hili na kupelekea mapendekezo ya ngazi ya halmashauri ambapo ombi hilo lilipokelewa. Lengo kuu la kutengeneza bustani eneo hili ni pamoja na A, kuboresha maadhiri ya mji wa Shinyanga na kuvutia wawekezaji mbalimbali kuwekeza katika mji wetu wa Shinyanga. B, kuboresha eneo la maegesho waendesha pikipiki na maarufu bodaboda, ambapo awali walipata usumbufu wa kufukuzwa kupakia eneo hili kwa sababu alikuwa rasmi. Eneo hili kabla ya kutengeneza bustani hii liliweza kutumika kama sehemu ya kutupa taka kwa watu wenye nia mbaya, lakini kwa sasa tabia hiyo haipo na papo safi kama inavyoonekana. Mradi huu wa utengenezaji wa bustani hii umegharimu jumla ya shilingi milioni 19, fedha ambazo zote zimetokana na mapato ya ndani ya manispaa.
Naitwa Jailani Ramadhani Sulaiman, mwenyekiti wa bajaji.
Nani?
Kazi ni nzuri, tunafurahi, ni nzuri, inaenda vizuri. Kila mtu anayekuja katika manispaa yetu anafurahi kwa sababu hii kazi imekosekana kwa muda mrefu sana. Lakini tunasikitika tu, tunasikia amehamishwa, sijui ni magazeti, sijui ni kweli, hatujawa na uhakika, tunasikitika. Tunaomba yule atakayekuja, kama Mheshimiwa Rais ananisikia, atuletee mtu ambaye ni mzuri zaidi ya huyo aliyokuwepo. Kwanza ile eneo tumelipokea kwa mikono miwili. Tunalisimamia kwa usafi, kulitunza kwa usafi vizuri, na kila ambaye anaenda kinyume na utaratibu ambao tuliouweka, huwa tuna kanuni zetu ndogo ndogo tulizoziandaa hapa kwa ajili ya kuhakikisha ile eneo ambalo serikali umetuachia tunalilinda katika hali ya usafi wa kueleweka. Lakini pia kuna sheria zetu ndogo ndogo tumeziweka kama jinsi mnavyoona, kuna mabango tumeweka madogo madogo ambayo manispaa hawajatuwekea. Hii yote ni kuona kwamba tumelipokea kwa maelezo mazuri ili tuweze kulitunza kwa ustadi mzuri sana.
Hapo leo tulipofika kwenye eneo la bustani, ilikuwa ni ndoto ya kipindi kilichopita kwamba Shinyanga tunataka tuiboreshe na ibadilishe sura ili kusudi kioo cha mkoa wa Shinyanga ndio kata ya mjini Shinyanga ionekane kwamba Shinyanga ina maendeleo na mabadiliko makubwa sana. Lakini kwa bahati kipindi kile hatukuweza kutengeneza au kujenga hizi bustani, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alivyopatikana mkurugenzi Satura, namshukuru Mungu. Lakini baada ya kumshukuru Mungu namshukuru na yeye, aliliona hili, aliniunga mkono na sasa hivi amelikamilisha. Maana hapo tuna bustani kwenye mataa hapo NBC, tuna bustani nyingine pale Uzunguni, tuna stendi ameijenga huko soko kuu, kuna mabadiliko ya soko kuu anaijenga. Kwa hivyo kwa ujumla amefanya mambo makubwa sana mkurugenzi wetu. Mimi namshukuru sana yeye kwa kutupa ushirikiano na kutusaidia kutubadilishia sura ya mji wetu wa Shinyanga. Lakini sisi Tutaendelea kumkumbuka na tutaendelea kumwenzi kwa kazi alizozifanya, kwa sababu kipindi kilichopita nilisumbuka sana namna ya kuleta mabadiliko haya, lakini haikuwezekana kwa sababu moja au zinginezo zisizozuilika. Lakini leo tumemaliza hiyo kazi na mji umependeza. Kwa hivyo mimi na imani katika kipindi kijacho, kama tutaendelea na maendeleo kama haya, miaka 5 ni mingi mno, mji wa Shinyanga manispaa unaweza ukabadilika kuwa kwenye jiji siku zijazo kwa karibuni. Lakini nishukuru Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya tawi. Kwa kusema kweli, Chama cha Mapinduzi imetuunga mkono sana na imetupa ushirikiano mkubwa sana, na chama tawala kinatusaidia kwa namna zote. Kwa hilo mimi niombe kwa kupitia mitandao hiyo tuendelee kumwenzi na kumuunga mkono mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumunge mkono katika juhudi zote. Na nipende kusema kwamba sasa hivi tunapokwenda katika mazingira magumu kutokana na mabadiliko ya dola za magharibi zinazoleta habari za ushoga nchini. Mimi niombe kwamba tuwe pamoja, tushikamane na tuendelee kuunga serikali yetu mkono na tupinge swala la ushoga kwa nguvu zetu zote, ili kusudi kizazi chetu kisalimike, watoto wetu wasalimike, na sisi wenyewe pia tuwe na amani. Kwa hiyo tutabadilisha shule ya Mwenge kwanza, lakini pili, katika kata ya mjini niseme kwamba stendi ya mjini kati imeboreshwa, imewekewa vibanda vya kisasa ambavyo vipo kwa nje, na baadaye soko kuu likishakufunguliwa vibanda vitakuwa vya ziada. Kwa hivyo hadhi na heshima ya mji wa Shinyanga imekuwa ina sura nzuri. Tumekuja katika soko la Chama cha Mapinduzi hapo ambayo tulihamisha wananchi na wafanyabiashara waliokuwa wakifanya biashara barabarani kwenye mtaa wa Sukari. Nao wamefarijika na wameleta mabadiliko na wao wameridhika. Na ukweli kila upande tumepita hatukukuta changamoto yoyote, bali wameridhika wananchi, wamefurahi na wameshangilia. Lakini nimshukuru Mungu, na baada ya kumshukuru Mungu nimshukuru mkurugenzi aliyehamishwa Satura. Satura tumefanya naye kazi vizuri sana, japo nilikuwa nawasiliana naye kwa simu, lakini utekelezaji wake ulikuwa ni mkubwa. Na hii ni hadhi ya ghorofa kwa ufinyu wa nafasi uliopo pale, ili kusudi wanafunzi wapate kukaa katika madarasa kwa idadi inayotakiwa ya 45. Na mimi nina imani kwamba nikifanya hiyo kazi nitapata msaada huo, na wale wananchi ambao nakwenda kuwapigania kuomba msaada ni wanafunzi ambao mimi nilisoma nao katika shule ya Mwenge. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba nitapata msaada huu kutoka kwa. Na bado tunatafuta maendeleo yatakuja tu mengine pia katika kata ya mjini. Mimi nitaingilia sasa hivi kuwasaidia wanafunzi wa shule kwa ajili ya michezo. Nitawapigania, nitawatafutia jezi, nitawatafutia mipira na nitaanza kufanya tournament, mashindano mbalimbali katika shule za msingi na shule za sekondari. Na mimi nina imani pia katika zile miradi ambayo nilizokuwa nimeziacha huko nyuma nitakwenda kuzifuatilia binafsi, kwa sababu bado mimi nina access ya kufuatilia na bado nina uwezo wa kuleta miradi hiyo, na Shinyanga mimi nitaibadilisha. Namshukuru Mungu, lakini nashukuru wananchi wa kata ya mjini, naishukuru Chama cha Mapinduzi, nashukuru wananchi waliokuwepo katika serikali kwa kuniunga mkono.